Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, baada ya Hassan Mwakinyo kuanza vizuri mwaka huu 2024 kwa kupata taji la WBO Africa, lakini pia kupata tuzo ya mwanamichezo bora katika mwezi Januari kutoka kwao TASWA, chama cha waandishi wa habari za kimichezo nchini Tanzania. Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kuweza kutetea taji la WBO Africa ambalo alilipata pale Zanzibar, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni Januari 27 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Elvis Ahog. Bondia huyu ni Mghana. Pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media, chini ya Meja Seleman Semunyu. Sasa amesikika mara kadhaa Hassan Mwakinyo akisema kwamba ana kibarua cha kuweza kutetea taji hilo na amepewa siku kadhaa ili aweze kujiandaa kwa uzuri na kupata nafasi ya kuweza kutetea taji hilo. Wataalamu wamepiga mahesabu baada ya muda ambao ameutaja Hassan Mwakinyo kwenye kutetea taji hilo, wanasema kwamba huenda akapata nafasi ya kupanda ulingoni kuanzia mwezi wa 5 kuendelea mbele. Kwa hiyo mwaka huu unaweza usiishe tukashuhudia burudani nyingine tena kutoka kwa Champions One Time. Sasa watu wamekuwa na shauku kubwa kujua kwamba taji hilo analitetea na bondia kutoka wapi. Ndio limekuwa swali kubwa sana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Hassan Mwakinyo atarudi tena ulingoni kupambana na yupi? Sasa kwenye kutetea taji hilo, Hassan Mwakinyo amepewa bondia Mzambia ambaye anafanya vizuri kwa hivi sasa katika tasnia ya mchezo wa masumbwi licha ya kuanza mwaka 2020, lakini ni moja kati ya bondia ambao wamepata mafanikio makubwa sana, na huyu si mwingine bali ni Patrick Chinyemba, bondia huyu kutoka pale nchini Zambia. Watu wanapendekeza Hassan Mwakinyo kama anapata nafasi ya kutetea taji lake basi aweze kutetea dhidi ya bondia huyu Patrick Chinyemba. Patrick Chinyemba ni moja kati ya bondia ambao ana rekodi kubwa kwa sababu ameanza mchezo wa masumbwi mwaka 2020, lakini ana mafanikio makubwa kwenye mchezo huu. Imagine mpaka hivi sasa ni bondia mwenye nyota 3.5. Kwa hiyo ndio watu wameweza kumpa Hassan Mwakinyo bondia huyu. Sasa tumfahamu huyu bondia ambaye amepewa Hassan Mwakinyo, ndugu yetu Patrick Chinyemba. Je, anamfaa Hassan Mwakinyo kwenye kutetea taji lake la WBO Africa au Hassan Mwakinyo apewe bondia mwingine ndani ya bara la Afrika? Yes, huyu ni Patrick Chinyemba, jina lake kamili ni mzaliwa wa Lusaka pale Zambia. Ni bondia ambaye ana umri wa miaka 23, yuko division ya Fly. Ni moja kati ya bondia wenye mafanikio makubwa kwenye mchezo wa masumbwi. Mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana nyota 3.5. Kidunia anashika nafasi ya 18 kati ya bondia 1299 kwenye division ya Fly. Wakati huo pale Zambia anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia mmoja pekee. Ana jumla ya mapambano 16 akiwa ameshinda 12, amepoteza 4 na akiwa hana sare hata moja. Bondia ambaye mpaka hivi sasa ana raundi 43 kibindoni kwake. Wakati huo Hassan Mwakinyo ambaye anapewa upato wa kwenda kucheza na bondia huyu Patrick Chinyemba, Hassan Mwakinyo ana jumla ya nyota 2.5, yuko division ya middle akiwa anashika nafasi ya 88 kati ya bondia 1596. Ni bondia ambaye anashika nafasi ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania kati ya bondia 29. Mpaka hivi sasa ana jumla ya mapambano 25. Hassan Mwakinyo ameshinda 22, amepoteza matatu na akiwa hana sare hata moja. Umri ana miaka 28, wakati huo Chinyemba ana umri wa miaka 23. Yes, hizi ndio dashboard za mabondia hawa ambao wanapewa upatu kuweza kukutana ili Hassan Mwakinyo aweze kutetea taji lake la WBO Africa. Chinyemba licha ya kuwa na nyota 3.5, lakini ni moja kati ya bondia ambao hawajabahatika kupata taji lolote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kama anapata nafasi ya kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye WBO Africa, manake itakuwa ndio taji lake la kwanza kuwania, lakini pia ndio litakuwa taji ambalo anaweza akaliweka kabatini endapo atapata matokeo mazuri dhidi ya Hassan Mwakinyo. Yes, ni bondia ambaye ana uzoefu wa kucheza mataifa ya nje ardhi ya nyumbani kwao, na kueleza hivi kwa sababu ni moja kati ya bondia ambao ameanza kariera yake boxing mwaka 2020, lakini hajabahatika kucheza katika ardhi ya nyumbani kwao. Chinyemba ameanzia mchezo wa masumbwi katika taifa la Senegal, na hapo alipata michezo mitano katika taifa la Senegal, na kwenye hiyo michezo mitano aliweza kushinda michezo minne na kupoteza pambano moja.
Lakini pia ni bondia ambaye alipata nafasi ya kucheza katika nchi ya Uingereza. Nchi ya Uingereza mwaka 2022 ndiko ambako aliweka kambi. Alipata nafasi ya kucheza jumla ya mapambano matatu. Kwenye haya matatu alishinda mawili kwa KO na akawa amepoteza pambano moja. Baada ya hapo 2022 kutoka nchini Uingereza akaona haitoshi, akaja kucheza katika taifa la Mozambique na pale aliweza kupata matokeo ya ushindi. Baada ya hapo akapata nafasi ya kutua katika jiji la Tashkent katika nchi ya Uzbekistan. Hapa Chinyemba amepata jumla ya mapambano manne mwaka 2023, nazungumzia mwaka jana. Na kati ya hiyo michezo minne ambayo amepata nafasi ya kucheza, aliweza kushinda mitatu na kupoteza pambano moja. Lakini pia amecheza Japan. Yes, mwaka 2021 alipata nafasi ya kucheza nchini Japan na alipata jumla ya mapambano mawili pale Japan. Kati ya haya mawili alishinda moja kwa point, lakini pia alipoteza moja kwa point. Kwa hiyo ni bondia ambaye hana rekodi ya kucheza nyumbani kwao. Mapambano yake yote 16 amecheza nje ya ardhi ya nyumbani kwao. Anashika rekodi ya kushinda mapambano 12, amepoteza manne akiwa hana sare hata pambano moja. Bondia ambaye ana nyota 3.5. Anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo akiwa na rekodi ya kupoteza pambano lake la mwisho ambalo alicheza mwezi wa 5 mwaka jana 2023. Anakuja kukutana na Hassan Mwakinyo ambaye ana rekodi ya kupata matokeo ya ushindi mwaka huu 2024 pale Amaan Complex Zanzibar na kuibuka na ushindi wa WBO Africa. Chinyemba kwenye mapambano haya yote ambayo amepata nafasi ya kucheza, kwa bahati mbaya hajatoa ubingwa wowote. Kwa hiyo endapo anapata fursa ya kucheza na Hassan Mwakinyo katika ardhi ya nyumbani kwao pale, au akija kucheza ndani ya taifa la Tanzania, manake itakuwa mchezo muhimu sana kwake, kwa sababu licha ya kuwa na rekodi nzuri lakini hana taji lolote. Kwa hiyo itakuwa fursa kwake ya kuweza kupigania nafasi hii. Hassan Mwakinyo ni mmoja kati ya mabondia ambao wana mataji mengi ambao alishawahi kuyapata. Alishawahi kupata taji la UBO, alishawahi kupata taji la WBF, ABU na sasa anamiliki taji la WBO Africa. Kwa hiyo rekodi yake nzuri, na kama Chinyemba atapata matokeo manake itambeba moja kwa moja, kwa sababu anacheza na bondia Hassan Mwakinyo mwenye rekodi nzuri, mwenye rekodi kubwa tu katika tasnia ya mchezo wa masumbwi. Na hizo rekodi ambazo nimekusogezea kwa mujibu wa BoxRec. Je, Hassan Mwakinyo atetee taji lake la WBO Africa kwa Mwafrika Patrick Chinyemba kutokana na rekodi ambazo nimekusogezea? Kwa sababu mdau pia amecomment na kusema kwamba Mwakinyo tunamtaka Mzimbabwe Patrick Chinyemba ili aweze kukutana naye. Mimi na wewe tukutane kwenye comment tumjadili huyu Chinyemba kama ni kweli anamfaa Hassan Mwakinyo kwenye ubingwa wa WBO Africa.
Ni Champez, tuanzie hapa kwenye tuzo ya mwezi Januari ya wanahabari imetokana na mkanda wa WBO Afrika. Unazungumziaje?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa mmoja wa miongoni mwa vijana ambao nagusa maisha ya watu wengi katika jamii yangu, katika taifa langu na sehemu nyingine ambazo watu wananifahamu. Nawashukuru pia waandaji wa tuzo hizi TASWA kwa kunipa heshima na kipaumbele kikubwa. Nafikiri ndio tuzo yangu ya kwanza katika career yangu ya boxing na maisha yangu kwa ujumla kubwa. Nimewahi kupata baadhi ya tuzo, lakini nafikiri hii ina maana kubwa sana kwa sababu mtu anaanza kukubalika nyumbani. Kwa hivyo kwangu ni sehemu kubwa sana kwa jitihada yangu binafsi na pia ni fahari ya nchi kulingana na ambacho nakifanya.
Na taarifa kwamba mkanda wa WBO unakwenda bungeni, kweli?
Sina hizo taarifa kusema kweli, lakini ikitokea sitashangaa kwa sababu ni taji kubwa ambalo linastahili heshima zaidi ya ambayo ipo sasa kwa watu, kwa sababu nafikiri watu wanahitaji elimu kubwa kuweza kutambua mataji ya wanaoshindana nao maboksa hao ni aina gani. Kwa hiyo wakishakuwa na elimu kubwa kuelewa vitu, nafikiri haitanihitaji nitumie nguvu kubwa au watu watumie nguvu kubwa kuaminisha kama hichi kitu kina thamani kama ambavyo kinaonekana.
Baada ya kushuka ulingoni Zanzibar, nini kinafuata? Pambano gani linafuata?
Mimi sasa hivi nafikiri kudefend title yangu ambayo kwenye beji yao ile wameweka kuna inatakiwa zisipite siku 140 au 120 au 160 kitu kama hicho, uwe umedefend ile title ndani ya hiyo miezi ambayo ndo itakupandisha rank na itakuweka high katika level yako ya international. Kwa hiyo nafikiri na focus kwenye hilo kwa sasa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.